Mama, kwa nini unachukua pesa zote hizi mama? Tulia kwanza. Huoni kuwa pesa hizi ni nyingi sana mama? Mama akawakoromea, kwa nini sisichukue? Ni pesa nilizohangaikia mwenyewe kwa mikono yangu. Nyie zinawahusu nini? Binti mkubwa Ting Ting akamwambia, mama, hatukuzuii kuzichukua hizi pesa, ila mtu unayempelekea hizi pesa hafai kabisa. Kwa hiyo tunakuomba tafadhali fikiria kabla ya kutoa hizi pesa. Mama akasema, hivi niwaambie mara ngapi kwa mimi na Peter tunapendana sana na nataka nimtimizie mahitaji yake yote kwa sababu ya mapenzi yetu. Lakini binti mdogo Mang Mang akasema, mama, ni miaka 20 sasa toka baba alipofariki, hivyo hata sisi hatupendi uishi bila kuwa na mtu, lakini Peter unamzidi miaka 20. Kusema ukweli hakupendi kabisa, anachotaka ni kutumia pesa zako tu. Hebu fikiria mara mbili mbili mama. Mama akasema, haya, nimewaelewa. Sasa niambieni mnataka nifanyeje? Ting Ting na Mang Mang wakamnongoneza mpango mzima anaotakiwa kuufanya. Mama akawauliza, mnadhani itawezekana kweli? Ting Ting akasema, mama, hem tuelewe basi, kama Uncle Peter akifaulu mtihani, basi sisi wenyewe tutaiandaa ndoa yako na Uncle Peter na sisi wenyewe tutakupamba kama bibi harusi. Mama akasema, haya sawa, ngoja nikamjaribu. Uncle Peter alikuwa showroom akimsubiria mama amletee mzigo wa hela anunue gari jipya. Mama alifika na kumuita Uncle Peter. Peter aligeuka na kusema, wow, mpenzi wangu umefika. Akamsogelea. Alipomfikia aligundua kuwa mama amekuja mikono mitupu. Akamwambia, mpenzi, hujaleta begi la pesa? Mama akamwambia, sikufanikiwa kuzipata pesa. Uncle Peter kwa hasira, inawezekanaje? Nimekusubiria sana kwa hamu nilichukua lile gari. Mama akamwambia, sidhani kama tunaweza kulinunua hilo gari tena, biashara yangu imeenda ovyo na sijui hata nifanyeje. Uncle Peter kwa hasira, inawezekanaje? Unanitania si ndio? Mama akasema, kwa nini kufanyia utani mkubwa kiasi hicho? Uncle Peter akamwambia, basi sawa, kama biashara imeenda kombo, basi uza ile migahawa yako miwili pamoja na ile nyumba yako kubwa, tutapata pesa nyingi na tutaendesha maisha yetu vizuri tu, kwa sababu hamna namna nyingine. Mama alishangaa, nauzaje vitega uchumi ambavyo marehemu mume wangu aliviacha kwa majina ya watoto wangu? Uncle Peter akawa kama chizi, akaanza kujikuna kichwa na asijue cha kusema. Mama alimshika mkono na kumwambia, usijali mpenzi wangu, mimi niko na wewe. Uncle Peter aliuondosha mkono wake na kumwambia, kuwa na mimi tu haitoshi, mapenzi na njaa haviendani kabisa. Mama akamwambia, usijali, tutaanza kila kitu pamoja na tutafanikiwa. Uncle Peter alibadilika ghafla na kumwambia, achana na mimi, unadhani mimi naweza nikaanza mwanzo kujenga maisha na mtu anayelingana na mama yangu? Umechanganyikiwa nini? We chizi hivi ufikiri? Hata kama ningekuwa chizi kiasi gani, siwezi nikafanya maisha na mwanamke mwenye umri wa mama yangu, unaelewa? Baada ya kusema hivyo alianza kuondoka, lakini ghafla msaidizi wa mama kwenye kampuni yake alitokea na kusema, boss, tafadhali njoo haraka, unasubiriwa kwenye mkutano. Baada ya kusema hivyo aliondoka zake. Kusikia hivyo Uncle Peter alijibaraguza na kurudi, akauweka mkono wake kwenye bega la mama akasema, mpenzi, kweli umenisurprise na utani na umenipata. Mama kwa hasira alimuondosha mkono kwenye bega lake na kumsukuma, akasema, katika maisha nimejifunza kitu, ni bora kuishi peke yako kuliko kuishi na wajinga au watu wasiokuwa waaminifu. Baada ya hapo aliondoka zake na kumwacha Uncle Peter akiduaa.